Jamani wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo furaha kukutanika hapa katika masaa haya kwa ajili ya tukio hili kubwa. Kwa kweli mmependeza. Mmependeza. Mgeukie rafiki yako, mwambie hapo jirani, mwambie umependeza. Kwenye harusi, kanuni ya harusi, unapoenda kwenye harusi ya mtu, jitahidi uwe na mambo makuu matatu. La kwanza, sura yako ionyeshe ina furaha, kwa sababu hizi kamera zinazochukuliwa hizi, hawa wataenda kuangalia. Ukiwa umenuna, wataedha wewe ni mchawi au ulikuwa umefiwa siku hiyo. Kwa hiyo watasema nini huyu bwana, mbona ametuharibia? Kwa hiyo jitahidi ufurahi siku ya nini. Jambo la pili, usivae nguo za ajabu, vaa vizuri, kwa sababu watasema mwezee huyu alipendeza sana. Ukivaa malapulapu watasema huyu ameharibu, naona picha imeharibika, imeharibikia kwako. Kwa hiyo jitahidi sana kuvaa vizuri. Jambo la tatu, kama hujaonwa, nani ajuaye kwamba Roho wa Mungu atakuonekania siku hiyo? Kuna mtu alikuwa anaimba kwa mbwembwe sana hapa, anafanya kabisa hivi, nikasema huyu Kaiza huyu, au ameona nini hapa? Au wangapi mmemwona Kaiza akiimba kwa mbwembwe hapa? Mlimuona hapa? Hebu Kaiza simama. Sogea hapa mbele hapa. Huyu kijana wangu huyu anapenda kutabasamu, anajua kutabasamu sana, ila domo zege. Kwa hiyo binti, we tulia basi. Binti ukiwa umempenda we usihangaike, niambie mimi. We niambie pasta, yule kijana kama nimemuelewa hivi. Sasa mimi huyu kwanza nitampiga makofi alafu nafungisha na ndoa. Amen. Maana alikuwa anaruka hapa, inawezekana amemwona mtu ila hawezi. Akifika kwa binti ataanza kusema binti shikamo. Sasa wewe unawezaje kusema shikamo mke unayemtarajia kumuoa? Kwa hiyo hebu rudi rafiki. Sasa nashangaa Wapogolo gani wanakuwa domo zege wala? Wapogolo wajanja bwana? Wapogolo mpo? Huyu Kaiza anawakatisha tamaa, lakini amependeza. Na nimegundua vijana wengi hapa hawajaoa. Hapa hawajaoa hapa. Ila kijana wangu wewe sisemi. Hebu simama kwanza, punga mkono. Huyu kijana ni, hebu geuka hivi, geuka hivi. Huyu rafiki ni mpole na mtaratibu siku zote. Na ni kijana wangu ninampenda sana. Kifuatacho ITV nitamtafutia binti. Haleluya. Kazi ya mchungaji ni kuwafanya vijana wamfate Yesu, wampende Yesu, lakini wasiwe na stress. Mchungaji sio kuhubiri tu. Lazima mchungaji ukiona kuna wengine kama Kaiza anacheka cheka, kumbe anawezekana anasema jamani pastor, hivi hunioni? Kwa hiyo sisi tutafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti ambao bado na ninyi hamjaona, mko hapa hamjaonwa, hebu simameni, mjifanye kama mnasimama tu tuwaone. Haleluya, simameni. Na ngoja nikwambie, usiposimama yawezekana umeolewa na jini. Kwa hiyo wewe simama, usiogope. Simama, punga mkono jamani, mabinti zangu. Hivi kanisa lote nyinyi mmeolewa? Au hujiamini kama wewe ni binti? Unaweza ukawa unatembea umechoka mpaka unaona sasa ni wewe ni mzee au Au saa 12 au saa 6, haieleweki. Hebu simameni mabinti zangu, simameni, mpunge mkono, simameni. Haleluya! Mbona umesimama haraka haraka afu kama unazima moto? Simameni. Simameni, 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 simameni. Mimi nageukia huku, simameni. Huku hakuna huku. Bwana asiwapite. Bwana asifanye nini? Na mkimwona mtu, mwambie pastor niombee. Mwambie pastor afanye nini? Na sisi tutatafuta, hatutawatafutia wengine ambao wapo wapo, tutawatafutia wenye hadhi yenu. Basi mkae watu wa Mungu. Jamani, kanisa la Waadventista wa Sabato lina utaratibu mzuri sana juu ya harusi na juu ya ndoa, ndoa zikiwa takatifu. Ninayo furaha sana kwa ajili ya kufika hapa na kwa tukio la binti yangu. Mama yake simfahamu, lakini huyu ni binti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni binti yangu, ni binti yangu ambaye tumezungumza mengi mengi sana, na nikisema binti namaanisha ni binti yangu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Edina ni binti yangu na anaolewa na kijana wangu. Anaolewa na kijana wangu. Kwa hiyo vijana wangu wanaoana. Haleluya. Na hili ni tukio la kipekee, ninyi mnaweza msijue, ila wao wanajua. Mioyo yao wanajua kwamba sisi hatuna baba mwingine ila Kipangule. Halo, Richard. Kweli sio kweli? Usikisema sio kweli na kuumbua hapa hapa. Kweli sio kweli? Na Richard wakati wote yeye ni kutabasamu. Kijana wangu Richard ni na pale Chikuti kuna vijana wangu wawili. Richard pamoja na huyu anayejifanya anapiga picha. Asaf, punga mkono. Hawa ni vijana wangu ambao huyu naye ameoa binti yangu. Na haikuwa rahisi na yeye akaoa. Saa ikafika huyu naye alikuwa hawezi kuzungumza, anasema shikamoo binti. Usimuone na kitambi hivi. Lakini saa ikafika akamuona binti na sasa na kitambi kikaongezeka na furaha tele. Punga mkono mzee wa kanisa. Punga mkono, geukia huku. Lakini pia nikasema mwaka ilikuwa mwezi wa 5 hivi wa 4 nilitakiwa kuhama. Nikamwambia Richard ninahama. Akasema baba, hata ukihama utafungisha ndoa yangu. Nikamwambia sawa, umempata? Sijampata. Nikamwambia basi sihami mpaka nifunge ndoa ya kwako. Amen. Na sasa naisimamia ndoa yake. Biblia katika kitabu cha Mithali 31:10 inasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Who can find a virtuous woman? Nani anayeweza kumwona mke mwema? Mke mwema, nani anayeweza kumwona? Katikati ya dunia iliyoharibika, to whom, ni nani anayeweza kusema huyu ni mke mwema? Ambapo dunia imeharibika mno, ninyi mnaweza msiwe associated with, mnaweza msiwe wahanga wa hilo eneo, lakini dunia imeenda mbali katika muktadha wa ndoa, imeenda mbali. Mtaalamu wa ndoa Suleiman anasema mke mwema ni nani anayeweza kusema huyu ni mke mwema? Mke mwema anasema maana kima chake ni kama kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa mapato, hatakosa kupata mapato. Mke mwema ni nani atakayeweza kumwona katika dunia ya leo ambayo ukimwambia dada unanipenda leo Ndio siku hata kodi ya nyumba inaisha hapo hapo. Ndio siku ambayo mama yake analazwa. Ndio siku ambayo kiatu kinaisha na vocha inaishiwa kwenye simu. Nani anayeweza kumwona mke mwema? Halo? Katika dunia ya leo ambayo mtu hawezi kujua thamani ya maisha ya ndoa, mabinti wanaenda kwenye nyumba ya kijana, wakifika kwenye nyumba ya kijana wanajuana kabla ya ndoa, wanafahamiana. Tunadhani tuko kwenye madhabahu tunafungisha ndoa takatifu, kumbe ilishaharibika miaka. Majamaa ni masimbe. Wengine unadhani wamevaa mashera wanapendeza, kumbe hamna. Lakini sio kwa binti yangu, ninajua ninachoongea. Kwanza mimi ni mkali, by the way, ni mkali, na nikiwa mkali nakuwa mweupe. Haleluya! Nakuwa mweupe kabisa, na macho yanakuwa mekundu kama nimekula pilipili kiswasu. Ni mkali kweli, ila sio kwa mke wangu. Kwa hiyo huyu binti uchumba wao umekuwa ni uchumba mtakatifu, na nimesimamia mwenyewe. Namjua Edina, nafahamu Edina alivyo na msimamo wa kiroho. Lakini pia nashukuru Mungu kwa Richard. Kila hatua tunawasiliana, tunazungumza. Hata nilipowaambia sasa John tuzungumze, walifikia kwenye nyumba ya mchungaji tukazungumza. Hata mama yao hata baba yao hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usichezee Pastor Kipangule bwana. Mimi sifungishaji ndoa. Mimi hii ndoa ninayofungisha leo ni ndoa ya 47. Katika ndoa hizo 47, ukiona nimetoa semina kwenye ndoa, nimetoa semina ndoa 35. Katika semina ndoa 35 hakuna ndoa iliyovunjika. Huwa sitoaji semina ya mwendo kasi, na ujipange na kuwa na maswali. Kwa hiyo hawa kwanza sasa hivi mko hapa kweli? Hawa hawaelewi ninachohubiri. Yawezekana wanaelewa ambacho wanasema pastor unamaliza saa ngapi? Kwa hiyo mahubiri ni ya kwenu ninyi. Kwa hiyo nimewapa semina. Semina ya kwanza nimetoa kuhusiana na mambo ya kumcha Mungu. Wengi katika simu zimekuwa na udanganyifu. Simu zimekuwa na utapeli. Nimewafundisha namna ya kumcha Mungu, namna ya kumtafuta Mungu katika magoti, namna ya kumtiisha mume katika magoti, namna ya kumtiisha mke katika magoti. Maana ukikimbilia kwa Mungu ndio jawabu la mambo yote. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure. Kwa hiyo nimewafundisha namna ya kumcha Mungu, namna ya kuomboleza mbele za Mungu, namna ya kuyatoa maisha yao kafara kwa Mungu na kumlilia Mungu. Lakini la pili, nimewafundisha namna ya upendo. Maana Yesu asifiwe. Mahaba ni uwe. So wewe Kaiza amecheka hapa, kirudi anakumbatia mto. Shauri yake. Upendo. Kwa hiyo nimefundisha upendo. La pili, nimefundisha upendo. Namna unavyoweza kumpenda mwenzako kila siku awe malkia. Rafiki, ngoja nikwambie Richard, katika dunia hii kuna starehe ngapi? Tatu. Starehe ya kwanza ni kumjua Mungu wa kweli.
Amina.
Hiyo ndio starehe ya kwanza. Una uhakika ya safari yako ya uzima wa nini? Kumjua Mungu wa kweli. Yaani mtu akikuuliza destiny yako, misho yako ni ipi? Unasema ni uzima wa nini? Starehe ya pili, Starehe ya pili ni kujipenda mwenyewe. Halo? Yes. Starehe ya pili ni kujipenda wenyewe. Kuna watu hapa wamekaukiana, kila kitu anavaa mtumba. Yaani kila kitu mtumba, kiatu mtumba, soksi mtumba, gauni mtumba, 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 na mswaki wa meno mtumba. Ila sio wapare huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu pale ujanja huyu. Pale mjanja, pale wa mjini huyu. Jipende mwenyewe. Wewe tunaona hata vitu alivyovitoa. Hivi unajua harusi imeanza kutangazwa ndani ya mwezi mmoja eh? Mimi sikujua kama atapigilia vitu hivi. Kwa hiyo jamaa angeenda kushona ya imenyenyuka mabega hivi, lakini ametungua mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina Richard. Mitumba. Maisha haya ni mafupi, acha kuto kujipenda. We kila siku nakula mihogo ya kuchoma. Unasema mimi wapakaya. Wapakaya wapi? Jipende. Kula vizuri. Ukiugua hata wanaokupenda watakimbia. Love yourself. Jipende. La pili, furaha nyingine unayoweza kujitosheleza, uwe na mke mzuri. Unaweza baby, hello, nipo. Subhanallah. Lazima utachanganyikiwa tu. Mimi haipiti kwa mwezi lazima niende Dar es Salaam nikamsalimie mama. Haleluya. Nakaa hapo. Unakaa hapa siwezi kuchangamka. Kwa hiyo nikikaa nikihudumu kwa watu wa Mungu wiki mbili, wiki ya tatu fiu. Mzee Paulo anauliza, pastor uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Kwa nani? Kwangu. Namsalimia mama, mama jambo. Si unakaa mpaka na mtoto anarudi anamwambia babu. We babu ni babake. Kwa hiyo la pili, uwe na mtu unayempenda, mke. Mke umpende. Sasa hizi starehe mbili, starehe tatu, hii ya mke, uwe na mke ambaye unajua kabisa nikimwangalia, nikimtazama, yeye ananipenda. Na unamhudumia, unamjali. Wengi hapa hata waliooana, unaweza ukakuta mke yuko kule, mume yuko hapa, hawakai pamoja, kwa sababu amemchakaza dada wa watu. Anapokuja unafikiria kama anaenda. Sasa unakutana na watu wanakuambia, we vipi, huyu ni shangazi yako? Unasema huyu, unaogopa hata kusema ni mke wako, huyu mama yake na fulani. Yaani unasema mama yake, unataja mwanao, huyu mama yake Edgar, sio mke wangu. Anasema mama yake Edgar. Edgar yupi, yule mwanao au ni? Sasa mbona unauliza maswali mengi wewe? Kwa sababu mmemharibu. Kwa hiyo Richard, kampende mke wako. Sio kapende wazazi wako, kampende mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tunaona mzee amestaafu hapa. Amemaliza kustaafu, watoto wake wote wameondoka, amebanana na mke wake. Yupo tu na mama, yupo tu. Na wewe mchokoze mzee Joyson, uone kama hutapata moto wa kuimba haleluya. Na mimi nashukuru hii familia, sijaiona mama huyu anasema ana watoto wengi. Sijaiona anaondoka anasema naenda Iringa kwa binti yangu. Katulia na mume wake. Kwa hiyo kampende nani? Mke wako. Na wewe binti, kampende mume wako. Tuna shida wanawake sasa hivi, baada ya kupika wanafuga kucha. Makucha marefu kama wanachimba makaburi. Anapika ugali ukinyenyua hivi. Mimi wakati fulani huwa nawapenda Wasukuma. Msukuma akipika ugali hata nyumba ya tatu unasikia. Unasikia kwamba sasa sufuria Hapa kwa fulani wanapika ugali. Sasa unapika ugali unanyenyea, ukishika hii. Huyu anatakiwa kushiba huyu, ili aweze kuwa na maombi mengi, kukuombea mchana na usiku, lazima ashibe. Haleluya! Kuna vitoto hapa. Wewe niwaambie, wanaume wengi hawafanyi maombi kwa sababu hawashibi. Hawafanyi maombi. Huwa tunakuwa na maombi ya mikesha. Ataombaje kitumbo kimekaa kama kitenesi, kimebinuka hivi? Hawezi hata kuomba. Nendeni mkaombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Edi, dada yangu, mwanangu, kabla hujaanza kutafuta ukuombewa, ni lazima mme wako ale ashibe. Maombi ni ya muhimu sana. Omba bila kukoma, usiku na mchana, omba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukapata baraka kama hauombi, na huwezi ukaomba kama una njaa. Joseph, umenielewa eh? Punga mkono. Hey, sinaona hata mama pale yuko vizuri kwa sababu anapata maombi kutoka kwako. Anapata maombi kutoka kwako. Na hawa tangu nimewafahamu wako hivyo hivyo. Nafikiri Elizabeth anajua kumshibisha kupika vizuri ili huyu bwana awe anaomba, si ndio? Kwa hiyo binti yangu, nenda kafanye nini? Kapike chakula. Kapike chakula. Jambo la nne tuliojifunza na hawa ni kuwekeza katika uchumi. Hatuhitaji kuona migogoro katika ndoa, tunahitaji kuona mafanikio kwenye ndoa. Kwa hiyo tunahitaji baada ya muda mfupi tuje tuweze kuweka wakfu viwanja, tuweze kuweka wakfu maduka. Na uzuri wake, huyu ni mfanyabiashara mzuri sana huyu bwana, na huyu dada ni mtaalamu wa afya, ni mtaalamu wa afya. Kwa hiyo usijifike pale nyumbani wewe unahangaika tu, awe anakaa ndani kama kioo. Pigeni kazi. No money no honey. Fanyeni kazi. Mtu, heshima ya nyumba ni mtu anapofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa hili linasisitiza kazi. Utajipodoa wanja, unatoka hapa mpaka huku mpaka Kidoti, mwisho wa siku watasema huyo dada ukitaka habari za kesho kutwa unazipata kwake. Unakuwa mbea wa mji. Na wanafika, hey, mama fulani, hey, umesikia? Nipe maji ninywe. Unapewa maji ndio ulete umbea. Wakifika wanasema cha umbea kaja, sijui ana habari gani. Lakini wakiona uko bize, Edina, mshauri mme wako mtarajiwa huyu, mkafanye kazi. Mkafanye kazi. Mkafanye kazi. Fanyeni kazi. Hatuhitaji ndoa ambazo kila siku njaa iko nyumbani. Na niombe wewe mzee, wakija nyumbani wanasema tunaomba mahindi, timua. Mama, ukiona wanakuja kwako, timua. Hawa sio viwete wa mikono hao, wafanye kazi.
Amina.
Na wewe jipange, kama unaweza, kama hii jambo gumu, bora uwe mseja. Kazi. Sio unafanya hapa kidogo tu, nimechoka. Piga kazi. Mwanaume anasifika kwa kazi.
Amina.
Yaani ukija ukimletea mke wako mipango ulionayo, anasema moyoni, anasema nina jembe, nina jembe. Mume wangu ana mipango.
Kazi. Kazi. Nendeni mkafanye kazi, na kazi ni baraka. Kazi ni baraka. Lakini pia rafiki, wewe unapenda mtoko. Tunategemea mwezi wa 12. Tokeni nendeni Zanzibar. Na huyu binti nendeni mkarelax maisha huko. Zimeni simu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni haya haya. Kama hujawahi panda lifti, unatafuta hoteli ya bei kubwa kidogo, kwani 500,000 shilingi ngapi? Kwanza wewe sio Mpare. Wapare, Bwana Yesu asifiwe. Wapare, pungeni mkono basi rafiki zangu. Kwani ukienda kulala hoteli ya 500,000 kwa siku kuna shida gani? Alafu ukikosa usingizi inafika saa 11 hivi hata usingizi hujalala na chumba saa una sign out saa 4, 500,000 imeisha. Unafanyaje? Si haina shida, lakini umetoa ushamba. Wengi wanaotoka nje kutembea na mke wake, unaenda huko nje unapata maarifa mapya, unakutana na watu wana mipango mipya, unamfanya mke wako aweze kutokuwa na mawazo. Hata sisi wachungaji tunatokaga auti. Kikaa hivi unaona mke wako na mama mchungaji na maombi anakuambia hivi, wewe yani ina maana wale washiriki ndo wenyewe, ina maana sisi hutuoni. Kwani mama unatakaje? Wewe si ulisema tutatoka tutaenda wapi? Haya. Sasa sina hela. Bahati mbaya, ngoja nikwambie rafiki, hawa wanawake hawa, uwe na hela usiwe na hela, hawakuamini kama una hela. Hata sisi wachungaji, mimi mke wangu kuna siku moja ninaumwa, nilikuwa naumwa kabisa, niko nyumbani. Nimekaa nyumbani naumwa, umeme umeisha. Ulipoisha umeme akaja na anaona natetemeka kabisa. Akasema, mchungaji, nikamwambia ndio mama. Sasa mchungaji, pole, unajisikiaje? Nikamwambia nahitaji maombi, si unaniona? Basi ngoja nikuombee. Kapiga magoti mama wa watu, kaniombea. Alivyomaliza akasema umeme umeisha. Nikamwambia moyo, nikasema ili shetani nini? Ananiona natetemeka na wallet iko hapo, nimemwachia kila kitu, haipo. Akili nyingine ikasema uchungaji ni kanisani, hapa umeme, majukumu umeme. Nikampigia rafiki yangu, nikamwambia bwana, naomba nisaidie 100,000. Anaona natetemeka, wanaume tunasaidiana. Basi akamwambia pole bwana, 100,000, ngoja nikuongezee. Akanitumia 200,000. 100,000 nitakudai, 100,000 nimekupa. Nikamwambia mama, unataka umeme wa shilingi ngapi? 10,000 unatosha. Nikamwambia sitaki bugudha, nakupa 50,000. Nikanunua 50,000. Umepata wapi hela? Nikamwambia ndio mwanaume, kwani ulikuwa unanidai naumwa hapa, ulijua kwamba napata wapi hela? Sio unasema sina hela. Mwanaume lazima upambane, na ndio maana wanawake unaweza mmelala wote ndani, huko nje ukasikia nyayo, anakuambia nani anapita nje huko. Hutakiwi kumwambia bwana tuko wote hapa, mwambie vibaka hao. Lazima uwe na majibu ya maswali yao. Bwana Yesu asifiwe. Akikuuliza swali wewe usiache kujibu. Hao huko nje ni vibaka hao. Ni vibaka eh? Na vibaka wamekuwa wengi kweli yani. Hageukia huku mke wangu, tuendelee na maongezi yetu. Lakini ukiwaambia kwani mimi niko huko, anakuambia wewe vipi wewe? Kwa hiyo lazima mkafanye kazi. Mkafanye kazi. Na mkifanya kazi muwe na mtoko. Biblia inasema mke humtendea mema wala si mabaya. Yaani mwanaume humtendea mema mke wake wala si mabaya siku zote za maisha yao. Kwa hiyo ili uweze rafiki, uweze kuwa mwanaume bora katika nyumba, jambo la kwanza lazima ufahamu marufuku kula kwa mama ntilie.
Kula chakula cha mke wako. Kula chakula cha nani? Hata kama naloweka. Mimi mke wangu nimfundisha kupika tambi. Mimi karibisha mzungu fulani pale, alipokaribishwa akasema tupike tambi na nini. Nikamwambia, nikiangalia mama mchungaji sura yake tu inaonyesha hapa hajawahi pika tambi. Nikamwambia, nikamgeuzia kibao. Unajua wakati mwingine mlinde mke wako. Nikamgeuzia yule kibao mzungu. Nikamwambia, you know, these things you can even cook yourself. Am I allowed? Mimi naruhusiwa? Oh, yes, you are allowed. You come there. Kwa hiyo nikawa naongea kimayai pale cha Kihehe. Basi akaenda kupika tambi jikoni. Nikamwambia mama mchungaji, nenda kaangalie. Mama mchungaji hakwenda kuangalia, anaogopa maswali. Maana akimuuliza mambo ya kizungu na hizi lugha tulizosomea hizi ukubwani mtihani. Nikaingia, kwa hiyo nikawa tunaangalia anavyochanganya yule jamaa mayai na pika tambi. Tumemaliza hizo tambi za mayai. Kwa hiyo siku nikamwambia mama, sasa tuliona wazee pika, na aliona nilivyo nilikipenda kile chakula. Nikamwambia na mama kupika sasa. Alivyopika kuonja hivi nililala njaa. Siku ya pili yake nikaenda nikapika mwenyewe. Mama mchungaji anasema umepikaje? Nikamfundisha. Unaweza ukawa unapenda chakula fulani, lakini mke wako asijue. Usikisiwe sababu ya kwenda kula kwa mama ntilie. Msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie mwenzako ili mfanye nini? Ili muweze kuendana na maisha yako. Mke ni mlinzi wa mwanaume. Ukiona anakupigia pigia simu, darling uko wapi? Unafanya nini? Usiseme umeanza. Rafiki, uhuru unaisha leo. Na kama unaangaliaga mpira nyumbani wanajaa watu, mashosti wanajaa wako, marafiki zako wanaingia, ni marufuku nyumba hiyo sasa hawataingia. Wewe unaenda sasa hivi kwa Asafu kweli? Unaingia tu, Asafu maji yako hapo unachota. Kwanza nilivyoingia siku moja niliingia kwa yule jamaa, nyumba ilikuwa jana, nilikuwa naingia mna viatu, niliingia mpaka ndani. Siku binti yangu amenikaribisha kwenye nyumba waliopanga, viatu navulia nyuma huku kabisa. Alafu anasema baba hamna shida baba, ingia. Nikamwambia unajua mtu anaweza kukutega bila wewe kujua. Anavua yeye viatu alafu anasema ingia tu baba. Yaani anakuona wewe baba huna hamnazo. Yaani wewe ingia na viatu kwa sababu huna akili. Angevua yeye na mimi ningefanya nini? Ningevua viatu. Alafu anakwambia ingia navyo wakati anavua. Alafu hii floor inang'aa. Sasa rafiki, nyumba unapoenda kuingia haizoeleki. Mwenye nyumba anakuja kuingia, lazima kuwe na mipaka. Amen? Na mipaka. Hata kwenda kwa mzee Senkoro lazima uombe nini? Uombe ruhusa. Nataka nikamuone mzee Senkoro. Akikwambia kwa nini, toa majibu. Amen. Binti, karibisha nyumba wageni. Wakati mwingine katika nyumba ukikaribisha wageni unakaribisha malaika. Karibisha wageni. Huyu tunampa wiki hii moja. Jumamosi nikija kanisani pale pale nitaona kwamba ameoa au ana hali ngumu. Nikiona mashati yake yale anayovaa, huwa anajipenda huyu kijana kwa kweli. Lakini nikiona kuna mashati yake ya mwendo kasi, nikiona anaendelea kuvaa alafu kola amefanya hivi, nasema binti yangu huyu, mchunguze mume wako ametokaje. Mpange mume wako awe vizuri. Na kama kuna nguo huipendi mwambie hii hapana.
Akikazana sana, fanya kuwa dekio la nini, siku anakuta umedekia tu chini kwamba hili umelichoka. Na akikupa hela kidogo, nenda kamnunulie nguo unayoipenda wewe. Akinuna, mwanzishie kwenye maombi, usimjibu. Mmepiga magoti, mnaanza kuomba, Mungu tunakushukuru kwa amani ya nyumba, mme wangu ni mzuri sana, ila ananuna nuna, hanuni tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wazazi hawa hawataishi kama malaika, na hii naomba niongee kwa uzito sana. Hawataishi kama nini? Hawataishi kama malaika. Na ukitaka kujua kwamba watu hawaishi kama malaika, mbona hata wewe ukila chakula huwa unajing'ata? Maana unajing'ata kwenye ulimi. Maana yake hawawezi kuishi kama malaika. Na kwa nini hawawezi kuishi kama malaika? Mungu amewaumba kwa sura na mfano wake. Kila mtu ana akili timamu. Edina sio msukule, wala Richard sio msukule, kwamba wakifika ndani akimwambia leo tunakaa usiku mzima hapa, siku nzima tumejifungia, alafu Edina anasema hey, yes. Maana yake huyu atasema hey, hapa kuna kitu, sijaoa mke hapa. Mke lazima awe na maswali, hivi tunajifungia siku nzima, kuna shida gani? Mume wangu una mawazo gani? Nataka tu nikuangalie. Tangu asubuhi mpaka jioni tunaangaliana, hakuna kupika, hakuna kufanya nini. Lazima aulize maswali. Kwa hiyo ukiona yeye anaitika tu, ujue una mambo mawili. Hata sisi tuliooa, ukiona mke wako kila siku kila siku unaongea na kuitikia tu na kuitikia, kuna mambo haya. Jambo la kwanza, ameona wewe huwezi kubadilika, na ili atunze amani yako, amani yake, anakuitikia. Mwanamke anayekupenda kwanza atakushauri. Ukileta ajenda ya msingi, mimi nafikiri tuanzishe hapa madela, atakuuliza kwa nini madela sio suti? Kwa nini tujenge nyumba hapa sio sehemu fulani? Maswali yale maana yake anakufanya uelewe ya kwamba huyu baba, huyu mama kwanza ana akili timamu, pili amefika kwangu. Sasa wazazi, ninawaomba hawa vijana wakileta swala lolote la ugomvi kwenu, waambie nendeni kwa mchungaji wenu.
Amina.
Wazazi mnasikia? Nendeni kwa mchungaji, kwa sababu hakuna mzazi anayemchukia mtoto wake. Never on earth. Yaani hakuna mzazi anayeweza kumchukia nani? Kwa hiyo akija mama mimi amenifinya, utamwonea huruma, ila wewe mwambie nenda kwa nani? Akija kwa mchungaji, mchungaji atauliza, haya ndio mafundisho niliyosema nyie mpigane. Atamfokea. Mimi naweza nikamfokea huyu kama mtoto au nikamfokea huyu kama mtoto, ila wewe huwezi kumfokea mkwe wako au yule mama huwezi kumfokea huyu. Zaidi mtachoma kitambi, mtachoma, mtaharibu zaidi. Sisi tunamalizana. Na bahati nzuri kwa mchungaji huwa kunakuwa na chumba special ambacho kipo tu, ninawafungia ndani humo wawili siku nzima, mimi natoka. Lazima tuelewane hapa, nawafungia ndani. Alafu nikija nafungua tu kamlango kidogo, nawarushia ndizi mbivu, nafunga tena. Wakielewa nasema pasta, tumeelewa. Niwahi fanya hivyo, simewambia mimi mkali, nikiwa Zanzibar niwahi wafungia watu. Naongea mama amenyenyuka, baba amenyenyuka, anambia mnanichosha. Lete kufuli, ingieni ndani huko. Kuna kitanda, chumba ni master, mkitaka kuoga maji amo humo ndani. Nikafunga mlango. Ilipofika saa 6 mchana, nyie vipi?
Pastor wawe tumene rusha ndizi. Ndizi hizi. Leo wana watoto wanne na wameanzisha duka. Kila nikiona anasema we sio mchungaji, we katili. Nikamwambia ukatili wangu umewafanya muwe na watoto wanne sasa hivi. Kwa hiyo wazazi, katika mashauri, msije mkapokea magomvi ya watoto. Msipokee magomvi ya watoto, mtaharibu ndoa za watoto. Wacheni hawa watoto, kwa sababu ni msimamo wa kikanisa, watafute viongozi wa kanisa ili wawasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yenu itakaa vizuri sana. Kwani unafikiri hata wachungaji hatugombanagi na wake zetu? Hey. Ukihubiri pendaneni, pendaneni, nyewe mmetoka huko hamuongee. Mimi kuna siku moja wewe ni washi na wasimulia jamani. Kuna watu wamechoka hapa. Kama umechoka punga mkono. Unajifanya kama unatoka tu naenda. Pasa. Nao furaha, ndio maana nahubiri leo kwa hao vijana wangu. Kwa hiyo siku moja mimi nimetoka nimebeba katoto kangu naenda kuhubiri pale Zanzibar. Na tunaenda tukaanza kupigwa mvua njiani. Pigwa mvua na nilikuwa nimevaa suti. Mvua ilinipiga mpaka nafika kanisani. Na mtoto ameloa. Nimemfunika lakini mvua ilikuwa kali akaloa. Nikamwambia mama mchungaji, ninanunua gari. Lazima sasa kwa mvua hii lazima tununue gari. Mama mchungaji akaniitikia sawa sawa. Sawa sawa. Basi jitihada zikaanza za kununua nini? Nimetafuta kila saa, niko kwenye website hili gari, mama anasema hili sitaki rangi, baadaye akasema hili zuri. Tumeelewana, tukatafuta hela. Tulipotafuta hela, nikamwambia mama, hela hizi za gari sasa tunaenda kuagiza gari. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Mama akasema hakuna gari, tunaenda kujenga nyumba Dar es Salaam kwenye kiwanja chetu. Nikamwambia mama, una akili? Nikafikia Natania siku ya Ijumaa, nikaenda kwenye ile yadi, nikapiga picha, nimeshika lile, yani niko kwenye gari na kuendesha endesha kidogo, namletea picha, mama amenuna Ijumaa. Kumbuka ni Ijumaa, kesho nahubiri. Tunaenda kanisani, mama haongei na mimi, na mimi siongei naye kwa sababu akilini mwangu ni gari, yeye ameniletea ajenda nyingine. Lakini aliniambia neno moja tu, hakuna baba mwenye gari ila kuna baba mwenye. Likaja hubiri la upendo. Wakati amekaa mbele nikamwambia watu tupendane, si hivi na hivi, tusikilizeni wanaume. Akaniangalia akanikata jicho. Hubiri likapoteana mimbarini. Nikamwambia we mama, unajua lile hubiri lilikuwa pengine kuna mtu wa Mungu mmoja alikuwa achana na hilo, ulikuwa unanipanga ili nilegee kwa ajili ya gari, na acha kunihubiria. Nikamwambia mama, ilikuwa ni hubiri tu nililipanga hilo, Roho wa Bwana alisema. Mwisho nikamwambia chukua hela zako nenda kajenge nyumba. Ngoja nikwambie, kumbe Mungu aliona ameenda kusimamia nyumba ina ilivyoisha tu na hama. Na gari kulihamisha Zanzibar kulileta Dar es Salaam ni mara mbili ya ulionunulia. Akasema ungepata wapi gari? Ungepata wapi nyumba? Nilipohamia Dar es Salaam nikahamia kwenye nyumba yetu. Watu walipokuja wazee wa kanisa sasa, hey, hongera mchungaji, hongera. Nikamwambia nyumba yangu. Aya, amejenga nani? Mama. Watu wanakuambia baba mwenye nyumba, lakini siri watu wanajua aliyejenga nani? Alisiri mimi najua aliyejenga ni nani? Ni mama, na tuligombana hatukuongea. Kwa hiyo tuwasikilize wake zetu. Amen.
Wasikilize wake zetu. Huyu jamaa hata anielewe, anasema pastor, mbona hapa hata anasinzia. Nitamalizia hubiri langu kipengele cha mwisho. Ngoja niwafungishe kwanza awete. Au mnasemaje? Maana naona network zimekata kabisa. Huyu hanielewi. Bwana bariki neno lake katika jina la Yesu Kristo, amen. Namwangalia analembua macho tu. Sasa binti yangu nao simama basi. Nilikuja kupiga picha pale. Wewe umejisikiaje kwanza alipokupigia magoti?
Nimejisikia vizuri.
Jamani, amesema amejisikia vizuri sana alivyopigiwa magoti. Unajua ni mila na desturi, Wapogoro wanapiga magoti, lakini wenzetu Wapare huwa wanakuwa kama mgambo. Ukikutana na Mpare ukamwambia aseme shikamoo au akusalimia na kuambia urevedi ndevedi ja hako. Kwa hiyo kaka anasema nimejisikia vizuri kwa sababu amepigiwa nini? Hebu rudi nyuma kidogo hivi. Kwa hivi. Haya. Sasa hebu piga we hatua moja. Hivyo hivyo. Kwa binti yangu anajua hata kupiga hatua. Moyoni mwake anasema pastor maliza. Maliza. Na wewe piga hatua, sogea. Alafu jamani, nyewe wenye simu zisiwe tekno tukaonekana hapa kama tuna lina asali. Nataka picha tukionekana tunaonekana tumetokea mamtoni, amen. Sogea tena. Tena. Usiende haraka haraka kama unapanda milima ya Upareni bwana. Tembea taratibu. Vipi bwana una haraka? Au nitagailisha? Haya, mpokee hiyo. Pokee. Haya. Mpe rafiki yako hapo. Sogea tena. Mpaka iwe zero distance. Mpare ana mapozi. Hebu fungua tuone kama ni mwenyewe. Sisi tukawa tunajirisha upepo hapa. Vua. Sogeza kabisa. Ah, wewe unamsaidia. Si haribu. Alo, ni mwenyewe?
Ndio, ni mwenyewe.
Na wewe nyenyua basi kasura kidogo akuonapo. Wakati natoa semi ulikuwa unamkodolea macho kabisa hivi. Sasa hivi ndio unamuonea aibu eh? Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu Richard Joyson Mbwambo na mwanamke huyu Edina Christian katika ndoa takatifu ambayo ni hali yenye heshima iliyoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Nayo inafananishwa na umoja kati ya Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu aliibariki na kuiheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza alioutenda katika mji wa Kana ya Galilaya. Na hali hiyo ya ndoa imesifiwa zaidi kwetu na Mtume Paulo akisema ya kwamba yastahili heshima yote na imekusudiwa kufanywa umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kuingiwa bila kufaa, wala kwa haraka, wala kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadiri ya mahitaji ya kila mmoja.
Katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Nawaagiza ninyi nyote wawili mjibu sasa jinsi mtakavyojibu katika siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo yenu zitafunuliwa. Ikiwa mmoja wenu anajua sababu yoyote au kipingamizi chochote kile, ili msiunganishwe halali katika ndoa, basi na aseme sasa. Jueni kwa hakika kabisa ya kwamba watu wote walioozeshwa isipokuwa kama ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawafungishwi na Mungu, na ndoa yao sio halali. Ndoa hii imetangazwa siku 21, na mimi kama msajili wa ndoa sijapata pingamizi lolote. Amen. Na yawezekana kuna mtu atasema Edina ni mke wangu, ana cheti cha ndoa. Toa pingamizi. Au seme Richard ni mume wako na una cheti cha ndoa, toa pingamizi. Kama yupo aseme sasa. Ukimya huu unaashiria hakuna mtu aliyesema amen. Kwa hiyo na anyamaze milele, na siku kinyanyua mdomo upinde uende pembeni. Na watu wote wamesema amina. Unajua ukisema amina ni ombi, eh? Bwana harusi, utafuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote,
ili mimi
Richard Joyson Mbwambo
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Edina Christian Nyambuka.
Jamani, mnasemaje? Huyu kijana anamjua majina yote matatu binti anayemchukua. Angesema tungejua hapa hakuna asubuhi. Na anaongea kwa mapozi na huku akimtazama. Binti yangu, sema be baba basi.
Abeba.
Haleluya. Nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote, ili mimi
sijui pingamizi lolote, Edina Christian Nyambuka
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishe kwa ndoa na Bwana Richard Joyson Mbwambo.
Subhanallah. Jamani, mnasemaje? Bwana. Hii sikuwa nayo. Bwana. Bwana Richard. Hey. We nani amekufundisha hayo? Hayakuwa kwenye semina hayo. Amen. Jamani, hajui pingamizi lolote. Richard, je, unamkubali mwanamke huyu Edina awe mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote wengine utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi, ukimwangalia usoni.
Ndiyo, nakubali.
Jamani, mnasemaje? Mpe binti yangu hapo. Je, dada Edina binti yangu, unamkubali Mwanaume huyu Richard awe mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu. Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote wengine utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi.
Ndiyo, nakubali.
Mwangalie usoni, rudia hiyo. Ehe.
Ndiyo, nakubali.
Bwana Yesu asifiwe. Raha sio raha. Wengine wanafungishianaga vichakani, hapa sisi tunatangaza hapa. Hii ni heshima kubwa sana kwa wazazi na kwa Mungu pia. Hasa hizi zilikuwa mbwembwe za kwanza. Kipengele cha pili anaweza kazuiwa. Hivi ni nani anayemtoa huyu binti? Anayemtoa, anayemruhusu? Ni nani anayemruhusu aolewe na ni nani? Aje hapa. Ndugu wa binti. Kama anakuja huyu kaka basi. Richard umepata. Bwana, hebu unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Dennis Christian Nyambuka.
Unamtoa nani?
Namtoa Edina Christian Nyambuka kuwa mke wa Richard Joyson Mbwambo.
Nitaka ajue hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Richard Joyson Mbwambo kaka amekupa. Amen. Kwa hiyo ameniruhusu nimalizie na mengine. Haya, rudi baba. Rudi baba. Kaka ametoa. Richard, fuatisha maneno haya. Na wasii watu wote hawa waliopo hapa,
Na wasihi watu wote hawa walioko hapa
ukiwa unamtazama mwenzako, washuhudie kweli ya kwamba
washuhudie kweli ya kwamba mimi Richard Joyson Mbwambo na kutoa wewe Edina Christian Nyambuka
mimi nakutoa wewe, uwe unamwangalia, uwe mke wangu halali kwa ndoa,
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
kwa umaskini na kwa utajiri,
kwa umaskini na kwa utajiri,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Nikupende,
Nikupende, nikutunze
nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya
Na kwa mambo haya mimi Richard Joyson Mbwambo
mimi nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Tulia hapo hapo, tulia. Wewe njoo upige picha huko. Wewe unayepiga picha njoo upande wa huko. Mpe ahadi, mpe ahadi, mpe ahadi. Umpatie kabisa. Asante sana. Bibi harusi. Mbona jivuta wewe vipi? Zero distance. Sasa hivi meno yote nje. Bibi harusi, na wasi watu wote hawa walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kweli ya kwamba mimi Edina Christian Nyambuka na kutoa wewe Bwana Richard Joyson Mbwambo
washuhudie kweli ya kwamba mimi nakutoa wewe uwe mme wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya. Tazame usoni.
kwa hali njema na Kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa maskini,
kwa utajiri na umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze
nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Na kwa mambo haya mimi Edina Christian Nyambuka
Na kwa mambo haya mimi nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu.
Haya, lete ahadi. Wewe rudia, rudia, rudia. Rudia, wapige picha hapo. Alafu kama una inama kidogo, haya mbusu sasa. Haya. Barikiwe sana. Sikusema mshikane hivyo. Hivyo hivyo. Makanisa mengine huwa wanavishana pete. Sisi tunatoa ahadi ya mioyoni na kujifunganisha viapo vya namna hiyo. Amen. Basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Richard na Edna wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na kwa mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wametangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi mchungaji Nathaniel Joseph Kipangule ninatangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni saa 8:54 na sekunde 20, ninatangaza kwamba Richard na Joyson wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Naomba mtoe hivi vitu. Toeni hivyo. Leteni hapa sasa, tunapiga magoti kwa maombi. Nimetamka Richard Joyson, sio Joyson peke yake, Richard Joyson. Richard Joyson wamekwisha kuwa mke na mume. Basi tupige magoti sasa. Pigeni magoti, pigeni magoti, mshikane hivyo hivyo, pigeni magoti. Mchungaji njoni huku, wote tusimame. Hivi viti toe, virudi kule, virudi nyuma. Tunaingia kwenye maombi, tunaenda katika ombi. Niombe mzee wa kanisa wa Chikuti, tafadhali njoo hapa. Tunaenda kwenye sacred prayer. Kuna mzee mwingine? Wewe unachukua matukio, tulia na matukio yako. Kuna mzee mwingine? Wapendwa, sasa tunaenda katika maombi na kuwaombea baraka. Tuombe. Baba mkombozi, mwalimu, jemedali na muumbaji, rafiki wetu na mfariji wetu, asante kwa tukio hili ambalo umeruhusu Richard pamoja na Edna Waweze kuunganishwa na mbingu kuwa mume na mke. Jambo hili limekuwa takatifu na limeleta heshima mbele ya mashahidi hawa wanaoshuhudia katika tukio hili. Lakini sio mashahidi wa kibinadamu tu, malaika watakatifu wakiwa wametanda mahali hapa. Tunaomba Mungu wa mbinguni, wapendwa wako hawa, watoto wako hawa, ukawafunge kwa pendo lako, ukawabariki na kuwatunza kwa namna ya pekee, ukiwalinda na kuwazingira na moto wa mbinguni utakaowazunguka nyakati zote. Uwalinde Mungu wa mbinguni, mishale isiwapate, kwa sababu Mungu utakuwa katikati yao, ukiwalinda dhidi ya magonjwa, ukiwalinda dhidi ya ajali, ukiwalinda dhidi ya matukano na faraka, ukiwalinda dhidi ya umasikini na ufukara, ukiwalinda dhidi ya kuhasimiana na kutokufurahiana. Kawalinde Mungu wa mbinguni kwa namna pekee. Malaika wako watakatifu wasiokoma na Roho Mtakatifu akaweke kicheko cha furaha katika nyumba yao, wakanawili, na kila mtu atakayewaona aseme naam, nyumba hii yupo Mungu, nyumba hii yuko Mungu. Simika matuo katika nyumba ya watoto wako wakafurahie. Kwa namna pekee Mungu wa mbinguni, tunaomba juu ya maisha yao ya kiroho, wafanye nyumba yao ikawa ni nyumba ya kimbilio la malaika, nyumba yao ikawa ni nyumba ya ibada, nyumba yao ikawa ni nyumba yenye ibada, hata watu wajue ya kwamba katika nyumba hii watoto wako wanakutafuta wewe. Alfajiri mapema wakawe ni watu wa maombi, usiku akirudi wakawe ni watu wa shukrani. Ukatembee pamoja nao katika hatua ya kutafuta, ukatembee pamoja nao ukiwazingira kwa damu yako, neema yako ikawashikilie. Tunaomba kwa namna pekee ya kwamba watoto hawa, watoto hawa, watoto hawa, Mungu wa mbinguni, ninaomba kwa namna pekee kawabariki, bariki mashamba yao, kawape akili, tunatamani kuona wamefanikiwa. Kawabariki katika mashamba wanapolima, kawabariki katika kazi za mikono yao. Kama watafanya biashara zibarikiwe, kama watafanya biashara yoyote ibarikiwe. Lakini Mungu wa mbinguni, kwa muda mfupi kawafanye wakastawi, maana wakistawi watakuwa waaminifu kurejesha zaka na sadaka nyuani mwako. Kawabariki kwa namna pekee, kawafungulie mibaraka ya watoto wa kiume na wa kike. Tunatamani Mungu wa mbinguni tuone baraka ya watoto. Baba, fungua tumbo la mama, saa itakapofika kwa wakati watakaopangilia wao, wape watoto, wape watoto na watoto wakawe baraka. Mungu wa mbinguni, tunakusihi kwa namna pekee watoto hawa watakapopatikana wakawe kicheko na furaha, na wakawe ni watoto ambao watawafurahia katika ujana wao. Mungu wa mbinguni, ninakuomba kwa namna pekee wainue na kawastawishe, kwa sababu Yesu takaa katikati yao. Napowawekea mikono juu yao kutamka baraka, kawape ushindi, kwa sababu wewe Mungu wa mbinguni utakuwa mshindi, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote semeni amen.
Amen.